Alafu uone area kama Kabete, Trans Nzoia, hizi area Kitale, whatever, Narok, uone tu mahindi imemea na Meru ichamea.
Mm. Mm.
Unaona?
Utajazia fertilizer ili affect huko Meru pekee.
Lakini the fact that ametoka is shameless yani. Yani iko tu just anyway.
Mm. Mm.
Yani ameenda tu pale Meru leaders wametokea wakasema ati ana target wa Meru.
Mm.
Ila ilikuwa imetarget kila mtu jo. Once again, welcome to another episode of Where's Mwafrika?
Mwafrika Yuraya niliona anasema, "Hey, niko na COVID-19."
Azizi.
COVID-19 nakaa ilikuwa kitambo, 2019, jo, tuko 2024, ilikuwa 5 years ago.
Lakini quick recovery to him, and of course he's going to be with us soon.
Yeah.
So leo it's just a special episode in interview na wewe.
Yeah.
Ni kuangalia tu like what's been happening. Na Kanjeve kameanza kuingia.
Yeah, niliona wamesema
Sikumbuki the last time nilifanya nini?
mi si unaona.
Show na hoodie.
Naona mpaka ndani mtu wangu. Unajua nyinyi mko na mabibi jo. Mi bado naenda kwa bedsheet baridi. Sijui kama unajua sijui siku zako za uhuni najua ni kitambo, but kuna kale ka bedsheet, kuna kale ka bedsheet kananyonyanga baridi.
Na ni bedsheet za Kenya. Yeah, bedsheet. Si kitambo sana. Kagani.
Kale ka light, kale ka light kabisa unakajua.
Yes, yeah, Joe. Yeah. Nilikuwa kwambia hata lili ati unaumia kwa bedsheet. You guy hata sahi nika make wrong turn. Unajua tuna zile bedsheet za State House, Egyptian,
Ah,
Egypt, silk. Unajua hata silk jo.
Oh, silk pia inakuanga na baridi.
Zizi.
Ah.
Sasa
Oh. Hizo sani zile ziko fiti.
ile top notch jo.
Mm.
Hii ukisare jo.
Mm.
Ukisare tu one side.
Mm.
Kama umedoze, si unajua you have to warm.
Yeah.
You have to warm your beddings.
Bed mzima.
Alafu sasa give back.
Mm. Mm. Mm.
So hizi bedsheet za hapa hivi sijui ni so ngapi.
Mm.
You guys zinatesa.
Eh.
Ziunyonya.
Nakamesea. Niko nako baka leo. Baka nimepigia raya zangu. Eh. Kwambia Chappelle, toa hiyo shit kwa kitanda. Wacha ibaki tu mattress. Unajua kuna aka ka shit ni wacha niseme watu wa high school kila mtu alikuwa na kamna yako. Watu wa high school wanaweza kaelewa.
Oh, zile zinakaa tule tu wa blue jo.
Kakona tu.
Si nylon, hizo ni nylon.
Ni nylon jo mtu wangu.
Hiyo ni
Sio ndo niko nayo.
jo, chorea jo.
Ah, niko nazo ya Monday, Tuesday. Unajua kitu moja nilidiscover vile nilikuja nikaachana na mama. Eh? Mattress huisha bila mpango. Mattress yangu imeisha katikati peke yake. Eh. Jumali hapo tu ndo mahali mi hudoze. Huku kando na huku kando. Bado ni mbichi jo. Maka nilikuwa naiangalia juzi nasema hii mattress inaniaibisha. Katikati ni kamenga hivi. But huku ni kubigi. So kuwa na mama pia ni poa juu inafanya mattress inakuwa hivi nini shit.
So kika. So where's it was kando?
Eh?
Where's it was kando?
Baridi mzee. Eh, muwaga narudi hii side ingine mbaya. Eh, si nilikwambia muwaga ni nini? Naked mtu wangu.
And naked.
Naked.
Naked. Na bado
Nilianza naked vile nilianza kuishi kwa nyumba ya mawe. Nikasema ile siku ndapata nyumba ya mawe. Ni uchi wa mnyama.
Oh. Oh, from Mabatini, eh?
Eh, so nikikaguza hii side ingine na mgongo.
Yeah.
Mutaka kuroll na kablanketi nikuwe nimeroll kablanketi kameingia huku ameingia huku.
I mean,
Siguzi bed sheet anywhere.
yeah.
Hata kidogo. Siguzi hata kidogo. Especially kama saa hii vile kuna mvua and then nimesikia wamesema sasa mvua itashikana na baridi.
Yeah.
Unajua kuna ile baridi ya nai yenye hatupendi. Ile ya keraya kabisa, ile inakujanga mpaka ukibreathe unasikia kanaingia ndani ya mapua.
Yeah. Nakaelewa juu. Ni kama kana sting you can.
Eh, kanaingia ndani ya mapua. Si unakamezea kabaridi kanai.
Yeah.
Kale uki
Kuna nyatu uchoma uso. Kuna nyatu uchoma uso.
Ah.
Cause kama ocha nini, hizo side za Nyandarua. Ukiangalia wasee wengi huku.
Kuchomeka jo. So ni mwafu zitangaje ni baraklava.
Ai, eh.
Sinachiki zile kila mtu ni mwizi jo hizo sides.
Hizo ni
Zile mambo shori. Yeah.
Ai, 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 mi si.
Yeah, kila mtu ana hide identity but ana hide from the cold.
Mi baridi yenye nishaonana nayo vizuri. We sijui kama nishai kutolea hii story. Hata raya sijui kama nishaimtolea. Ni Limuru. The first time nilienda huko. Nikiwa mtoi. Nilikuwa na viatu kama hizi zako za leather. Viatu hiyo design. Alliance tulikuwa tumeenda wedding. So tulienda mapema. Mi hiyo time nilikuwa kijana, so nilikuwa nasimamia. Mother amenitengenezea kasuti kengine kakiraya. Mtoto wangu lazima asimamie harusi, bla bla bla.
Yeah, page boy.
Mtu wangu nimeenda nimechangamka. Nikiamka asubuhi, Hiyo njumu iko inanitoshea. Unajua ilikuwa inakaaje?
Oh.
Ilikuwa imejikunja hii. Kutoka nje nikapata raya za huko zimeweka njumu
Oh, ya jiko.
kando ya jiko.
Yeah.
Mimi nashinda hizi raya, unajua ilikuwa ndio zimeweka hapo njumu kwa. Ndio zinaniambia na kisapri. Niki
Nigekiriate. Ah, na yeye alafu kuna vile wanajuanga shida yako before waponge.
So hiyo ndo baridi ishainitandika vizuri vizuri sasa. Vizuri because ilikuwa the first time in my life naona baridi yenye uoni mbele. Nikaona hii baridi ni vizuri tu kwa Limuru.
Niwa mist.
Juu ikikuja Nairobi unaweza kuwa unapigwa lock na ujue imetoka.
Yeah. But that house sijaiona hivyo.
Ile siku itaingia tao.
Juu ukicheki sana sana hizi area zinakwanga nini disaster prone, eh? Wanakuambianga visibility. Wanakuambianga either ni 30 ama 40%. Unajua kama nchi za nini developed countries, eh? Unapata wanakuambia, wanakupatia a red. Juu uzigrade aje na colors. Ukiona tu ni red hata ufai kudrive.
Unajua ni kubaya?
Yeah, 'cause hata area zingine za Limuru huko Lari, kuna area ingine inaitwa Murengeti. Murengeti ni serious.
Murengeti. Huku unafaa kutembea na blanketi hapo.
Murengeti ni serious. Alafu kuna place nishaenda Limuru inaitwa Kinyogori. Kinyogori sasa unajua ukijikunja hivi Kisapere unasemanga ni kunyogoda. Ni kama zile kama wale wase wa acrobat jo.
Kuinyogoda. Kuinyogoda.
Tumeenda Rorashio.
Aha.
Huko tumesabiwa dishi. Nashanga kwa nini raya zinakula zikiwa pamoja. Unajua sasa ukipewa dishi we ni mgeni, unatafutanga tu spot.
Yeah.
Alafu ngoja raya zako zitoke kwa line ndio kama kujoin. You guy jo. Kuweka kijiko hivi. Nika iko kwa fridge jo. Nika iko kwa fridge. Alafu sawa madha hiyo area walikuwa wanasema job zao wauanza nini around 2 PM.
Ai, eh. Oh.
Morning hakuna kitu unaweza fanya. Cause hiyo nini hiyo mist ni vile umebonga.
Uko Murengeti.
Yeah, jo. Sasa ulikuwa niambia wacha hii area hii Kinyogori sasa. Kuna area fulani inaitwa Murengeti ni serious kuliko hii. Wanasemanga that's the devil's asshole.
Eh? Ai, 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 ai. Mi eh.
He might be hot but unajua kuna baridi ingine unaona this devil sent.
Kuna raia fulani ya Limuru. Jina nimelibana juu najua anaona hii podcast. Ile nilijuana naye ikiwa 21.
Uh-huh.
21. 21 years. Na by that time ilikuwa na mtoi mmoja. So nilikuja nika understand tu ni kwa nini ako na mtoi. Juu hizo ma area ukifika tu mbao jo. Unaona siwezi lala solo. Hizo ma area zao, ajua naishi area, hii area yake nimesahau jina. Si kunaitwaje? Area fulani hapo Limuru, very very common name hapo. Nimesahau jina hapo hivyo.
Kimende ama?
Si Kimende, si Kimende. Kuna jina fulani hapo. Jina fulani funny ya Kisapere. Unajua majina za Kisapere zinakuwa tu funny karibu zote.
Ni ki something. Ki something.
Nikikumbuka ndakushow. Nikikumbuka ndakushow. Hiyo ndio area yao. Hiyo ndio area yao. So vile alifika Kambao, hakungojea 21 jo.
Akaniambia huko area za kwao jo mtu chukua mama mapema mapema. Madem pia wanadai. Juu njeve pia inawapiga the same way. But ni sawa, wacha tungoje hii yetu ya Nai.
Yeah.
Hatujui vile itakuwa, but ikichanganyikana na mvua itakuwa worse.
Yeah, inanikumbusha 2018. No, but of course, sijui kama umekuwa kwa mtandao lately. Raia zimekuwa zikibonga about plagues. Plagues.
Nimecheki.
Majuzi walikuwa wamesema about ni Cyclone Hidaya. Cyclone Hidaya. Na sijui kwa nini ziupewa ma storm.
Cyclone Hidaya. Cyclone Hidaya ni kama Katrina, sino? Yeah, ni kama tu hurricane.
Yeah.
Oh.
Unajua sasa tumeseangi hizi manini sana. Mapepo. Mapepo.
Hazijatupata mob.
Hazijatupata mob. Kuna ingine nilicheki jana sasa. Mtandao sio wanasema they are back. Wamerudi. Of course uko unaniambia ni area ya Kisumu, eh? Nairobi fly you guy.
Yeah. Niliona kuna watu kadhaa niliona online wanasema Kisumu manze zimewafikia jo. Juu kuna dem niliona ameupload akasema tuko plague ya ngapi sasa because tumeanza kuatakiwa na Nairobi fly. Alafu unajua area kina Mwafu Kisumu, raia waga zinashawa kwa lakes, unajuanga hivyo? So zinawakuta huko jo mali ile area yenye mwili mzima haina nguo jo.
Ni awora.
Hey, bwana, tumepatikana na flies zingine. Hey, zinatuumiza. Unajua? Ai, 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 Nairobi fly manze zimefika Kisumu area.
Kasha kudishi.
Zi. Akajawai, but nishaona raia yenye imekuliwa na hiyo. Back in the days, hiyo time ya El Nino. Ilikuwa imemwacha alama moja bigi sana.
Ni kwanza inakaanga ni kama uko na ni scar, ni a burn, inakaanga ni kama zile scar ziwachwa na burn. Na jana nimefika kijani, story short. Nimefika around ma 10 hivi. Unajua ukifunga tu keja hivi, alafu pate stima hajaasha, kwa like kwani token nilikuwa nimeweka za ngapi? Nikasikia katoi kasema baba dudu dudu. Na nisha kafunza ka violence kidogo. Juu akisema dudu mimi wanajua amechukua tu slippers you guy. Nikaanza nikauliza kwa nini umekaa kwa giza? Kuna Nairobi fly. Wacha. Ambia kwani iko wapi? Niko nataka kuihit. Nikamwambia hapana, chana hiyo ni Nairobi fly. Hiyo kitu kuna vile ilikuwa imeniactia. Ile El Nino ya nini?
Ilikuuma?
98, 97, I think I was around 6 7 years. You guy iliniactia juu. Eh? Nilikuwa na cheki.
Kalikuuma?
I don't think ni kuuma yu uma per se. Inakuanga na ikipita si yu acha maji. Kama ni defense mechanism. Saa ngori ni ukinini ukiguza ispray hiyo maji alafu guze place ingine.
Inaku affect.
Yeah, hiyo maji sasa inaanza kuchoma hiyo part umeiguza. So tuseme kama umefanya tu hivi, eh? Unatokea maalama tu hivi.
Sura mzima.
Sura mzima.
Hiyo kaniko umechomeka.
Yeah. Sasa ngori nilicheki mbili. I just hope nini.
Eh.
Si kitu serious cho.
Oh, lakini hazikuwa zimeguza mtoi.
Sasa sijui, unajua mtu jua the following day.
Oh. Unajua zikiguza mtoi sasa ndio serious.
Na ni silent. Alafu unajua ziko na kuna time tulikuwa tunaziita KANU hiyo area yetu. Juu El Nino ilikuwa that bad mpaka watu walikuwa wanaona. Sasa side ya Sapere walikuwa wanaona hizi vitu zimeletwa na gava jo. Juu ukikacheki ni ka red na black.
Kakanu.
Ilikuwa inaitwa KANU.
Ai, ai, ai.
Kwa nilikuwa mtu iba nilikuwa nasikia ile talk ya mtaa.
Eh.
Jo aka kitu ni serious. So trick ni atika kukupita, unafaa kuwipe your place na maji moto. Sijui kama ilikuwa effective. I was too young to know that.
Oh, raia zituambie because mi akajawai ni bite, but nakumbuka kuna raya fulani ilikuwa inaitwa Roba, ilikuwa dude of Nare. Hii dude yani ilikuwa hii dude Githare mahali penye nili grow up. Kila raya inajua hii dude because keja zilikuwa zao.
So hii dude ilikuwa inatembea na nyundo jo.
Alikuwa na line of
A whole village.
Ah.
Si line, ni village.
Ah. Mm.
Ni keja zinalipwa kwa ofisi jo.
Mm.
Na kitabu. Uko A ngapi? Niko A9.
Mm.
Kuna miezi 2.
Mhm. Mm.
Hii dude ilikuwa inatembea na nyundo jo. Hii ndio dude iliumagwa na Nairobi. Hii yake naye ilikuwa ni just
Nyundo ilikuwa kazi gani sorry?
Nyundo si ilikuwa ni ya kutolea raya mlango jo. Si nilikwambia Githare
Oh, okay.
hii dude ilikuwa inatembea na nyundo ikitolea tu raya milango tu.
Mm, mm, mm.
Milango kibao zinabebwa mpaka na mkoko.
Eh,
Si ati ni mchezo jo.
eh, eh.
So vile iliumagwa hiyo story ili spread like wildfire Githare, because raya mob zilikuwa haziipendi.
Mm, mm, mm.
Zilikuwa si unaona?
Eh. Walikuwa nangoja
Mbona hiyo Nairobi fly imeuma tu hivi peke yake.
walikuwa nangoja asakam.
Unajua raya zimesota.
Eh.
Kitu mbaya tu kikuhapenia, hata ikiwa ni bahati, zinachukulianga ni punishment kutoka kwa God.
Mm. Yeah. Yeah, from above. From above. Eh, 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 eh.
So hiyo ndo raya niliona game umeona hiyo Nairobi fly, na ilikuwa inalia kulia jo.
Mm. Mm.
Ilikuwa inalia kulia because ilikuwa hii area ya shingo.
Mm. Mm.
Because this raya ilikuwa inatembeaga na vest.
Mm.
So ungeweza kuona hicho kinakaa kialama alama fulani.
Yeah. Unajua kama mi zangu zilikuwa kwa toes. Unaona vile imetembea juu nilikuanga na sports from hii mguu mpaka ile time mpaka ile place kalienda kakadondokea hii mguu ingine. Anakuanga ni mwadhara.
Oh.
Na talking of affordable housing hizo zenu za nyundo.
Aha.
Ati hiyo raiko inaitwa aje?
Hiyo raya ilikuwa inaitagwa roba. Hiyo raya ili acha nikukate tu.
Eh, eh.
Kuna raya anaitwa Njao.
Mm,
Njao alikuwa beshte yangu mbaya.
mm,
So hiyo raya, the very first things kubuy kwa hao yake sasa kama mwanaume, because tuligrow naye ile umetoka kwa mother, siku hizi niko na kakeja, umekuja keja.
mm, mm, mm. Mm, eh, mm,
So the very first house Njao alipata ilikuwa ni village ya hizi raya, na alisuka jo.
mhm, mm,
Ilikuwa na karedio, ilikuwa na
mm. Hi-fi system. Kalikuwa naitwa hi-fi.
ka hi-fi system mzee. Alafu ilikuwa na zile viti za cushion. Si hizi zile una buy seat ikiwa skeleton, tulikuwa tunaita skeleton, and then sasa unaifeed na
Okay. Alafu unaipimp baadaye eh?
unaipimp.
Unaimake aqua nini unaifanya istiri istiri matako, si ndio?
Hii raya ilikuja ikachukua vitu za huo msee Njao.
Alichukua startup.
Hiyo raya ilikuwa haijalipa 4 months. Hiyo raya ilikuja ikatoa mlango and then ikachukua vitu.
Njao. Ah, yeah.
Hii raya ilikuwa inafanya kazi ya tie and dye. Sijui kama unaweza kumbuka raya zilikuwa zina dye jeans and then zinauza jeans zenye zimekuwa dyed.
Oh yeah, tie and dye. Eh, eh, madera fulani za wamadha eh.
Walikuwa wanaenda kubuy jeans wadhi. Bas, walikuwa wanaenda kubuy jeans wadhi.
Eh, avi.
Zile jeans zimefedi.
Mhm.
And then wanakuja wanazidye and then wanaenda kuziuza Ocha.
Mm, mm, mm.
Ocha kuna kuwaga na market, Narok market, kitu kama Wednesday kuna market.
Yeah, yeah.
So alikuwa anaendanga hivyo.
Mm, mm,
So alikuwa ameenda kuuza majeans.
mm.
Akarudi akapata keja haina mlango. Hiyo raia unajua ilitake taekwondo classes jo.
Akakuwa akakuwa tongue tied. Ati taekwondo.
Ai, ai, ai.
Eh, eh.
Alitake taekwondo classes jo. Alienda akaenroll jo.
Eh.
Alikuwa ananiambia jo, mi kaa ni kudedi. Wacha ni dedi. Huu msee jo, lazima tumalizane.
Eh, eh.
Akahama hiyo area na akatake sasa sijui kama alirudingi because aliniambia huyu msee nikipata black belt namrudi.
Eh, eh.
Azina alikuwa na train ile design ya kung fu.
Eh.
Ile una train ndio uende ukafight na
Eh, eh, nazijua jo, nazijua. Kuna msee nilikuwa najua, kuna madha nilikuwa najua alichukua taekwondo classes. Juu sasa alikuwa anaona, unajua hizi stori za wedding eh? Unajua kama ati umekuwa wedding yenu imekuwa solemnized kwa nini, kwa altar, hamfai kuachana.
Oh.
Ati hizo ni vows.
Sheria ya kanisa.
Ah, hujasikia?
Ah, sijaisikia, mimi sijaisikia hizo.
Hujasikia hizo? Hujasikia hizo? Hujashanga kwa nini wamadha fulani wanakuanga kwa In a bad relationship. Hii ni vita kuruka. Na bado anasema Bwana atapigania, Bwana atapigania vita zangu. Yeah.
Nishasikia madha kama hao.
So madha alikuwa anaokotwa. Alikuwa na mablack after black. Akipona hii side meno inang'oka hii side ingine juu.
Hiyo ni serious.
So alienda akaita, alienda akachukua nini, taekwondo classes.
Oh.
Yeah, sasa
Akaamua.
Sara ya ikiingia pia ilikuwa ni zile za nini, anaanza kuzipanga kama nani jo.
Snake in Eagles.
Of course sijui kama ilimsaidia.
Eh. Eh.
So
Eh.
ukiingia kwa hii story zenye a bit zimehappen leo, ulicheki Ruto jo akiongelesha waathirika
Niliona manze alikuwa Mathare North, amevaa gumboot na hiyo jinsi yake ya kufedi you guy na t-shirt yake.
wa mafuriko jo? Eh? So before unipatie your view on that, of course mi niliona ni kitu ilikuwa depressing sana to watch, 'cause hizi raya, first of all, they've lost everything.
Yeah.
Unajua time ya campaign ukipeleka manifesto, wase wanaweza rudi kejani, wabonge about it, wakifinyafinya ugali, alafu walale ama waondoane, the following day wa watch news.
Yeah. Yeah. Yeah.
But nilikuwa naona raia zimekusanyika, sikumbuki ni wapi exactly, but hizi ni raya zime lose everything, keja, nini, na bado wanasikiza promises jo. Walikuwa naamba unaona pale,
Unajua itabidi tu.
as a nini, as a leader of the country, yeah? I think kuna vitu kwanza disaster, of course no one plans for these things.
Yeah.
We can only respond to disasters.
Yeah.
Na ukienda ku sympathize na raya zenu za kawaida, at least first of all humanitarian aid, make sure kuko na sanitation, waambie ni aje mtaka hii place kiasi, and then we find a way of how tutawa relocate baadaye ama what the plans are. So Kindiki ako hapo, alafu hii raya ingine juu ya housing, hiyo si time ya housing, si time ya kuspread yo nini whatever hata yeah.
Hiyo gospel yake ya manyumba.
Cause first of all ni kitu ita take time, unajua, alafu ni kama una add burden tu. Alafu unajua, I don't know if kama floods zimekupata nini area yako, the first thing ni kutoka hiyo area, then mnaambiwa mnaona hapa tutaleta ingine, wako na guarantee gani?
Yeah.
Alafu hiyo keja ita nini, eh?
Ni kuwa enjoy tu, ni kuwa enjoy.
Eh, sijui ulichukuaje.
Ni kuwa enjoy. First of all, hiyo area naijua poa. Na hiyo bei alisema hata kibanda ya kuuza sukuma huwezi pata. Juu nilisikia akisema unaona ukiwa na 3,000 utaishi kwa nyumba iko na stima. First of all, siku hizi stima zote ni token. So hakuna nyumba iko na stima. Unaweza ishi kwa nyumba na haina stima, nyumba kai. Unajua hivyo.
Yeah.
As long as utabuy token, wewe utakuwa unaishi kwa nyumba haina stima.
Yeah. Yeah.
So first of all, hiyo anawapiga kata because siku hizi nyumba haziwekwi stima. Siku hizi hakuna landlord anaweka mita yake raya. So the second thing, thao tatu hii Nairobi, hata slum hauwezi pata keja. Kuwa tu honest. So alikuwa anawaingiza na hiyo si poa. And then sasa unajua ni raya za ghetto. Raya za ghetto itabidi tu zifurahi juu sasa utadu nini. And then unajua wamechanganyikiwa. Unajua ukilose everything, juu hao wasee walilose vitu zao kwa hiyo maji. Sababu watu wengi wale walichapwa na hiyo waba. Hii ya Githure si kama zile za Mai Mahiu ati usiku. Ni ile mnaona tu ikikam. Ile unajaribu kutoka na mattress unapata kiti imeenda and then unatoa kitu ingine kama mtungi hivi. So
Niliona msee akisema ati unaenda mtaa, ati uko kwa jam, unaona vitu zako on the other side.
Zinaenda.
Haya.
Because emergency ya Githure, wacha niseme juu hiyo ndo area najua. Emergency juu mi ishainitokea. Lakini emergency ya moto. Na nilikuwa nimeacha do chini ya mattress.
Yeah. Fire.
Niliacha do chini ya matejo.
Eh.
Na hakukuwa na nduthi.
Mm.
Lakini advantage ni vile hakukuwa na
Mm. Mm. Ulikuwa na simu at least?
siku hakukuwa na mobile phones.
Eh, eh, eh.
Ilikuwa ni early 2000s hapo.
Mm.
Mobile phones ilikuwa raya zile zimeanza kuwa nazo ni dudes of Nare. Unakumbuka wale walikuwa na hang.
Eh, hata alikuwa na hiyo
Walikuwa na yeka hapa, hakukuwa na kuficha, kila mtu aiyo.
ilikuwa na juu zilikuwa zilianza na pager, ilianza pager alafu I just got paged. Yeah, of course. Kuna time Abuda pia alikuwa na get paged, eh. So alikuwa na so uto tumbosho, zile raya za mobile phone, nakumbuka tusime.
Ilikuwa ni mobile, ilikuwa ni hiyo time brand za phone tulikuwa tunazijua, huwezi leta any brand yenye hatujui.
Mm. Mm.
So ilikuwa ni hiyo time, lakini advantage hiyo time hakukuwa na traffic kasa hii.
Mhm.
So nilikuja kijiko moja yenye haina wengi because hiyo time
Mm. Ni nduru ya kuaminika.
si nduru ya kuaminika. Unajua nilikuwa na wa KBC.
Uh-huh. Mm.
Na KBC na Marikiti ziko karibu.
Oh. Mm.
Na Marikiti kuna raya mob sana za Githare.
Okay.
Na ile raya ile raya yenye tulikuwa tunawak nayo ni raya yenye ilikuwa inafanya usanii na bado inafanya Mariki, na ni raya tunaishi nayo Githare.
Jesus, eh? Bariki. Eh, eh.
So kuna raya inaitwa Mseveni. Tulikuwa tunaita Mseveni.
Kwa nini?
Ilikuja jo, ikaambia raya jo, nyumba zimeshika. Unajua ilikuwa ni zile siku za word of mouth. Hakuna simu. Nyumba zimeshika mo. So ile place alikuwa anatuambia ilikuwa far kidogo.
Ah, eh.
So mimi naambia raya, si moto itafika kwetu. Inaniambia itafika jo. Juu sisi tulikuwa karibu na road. So tukienda tulikuwa tunaona moshi tu.
It's a race against time.
Unajua nilifika kai inaenda kukaribia.
So ukitoka ABC stage ni wapi?
Stage ilikuwa Tao, Ronald Ngala.
Eh.
Tulienda teke mzee. Hakukuwa na traffic.
Okay.
Tuliendaga teke na this raya. Tukaingia namba 14 ya Kariobangi.
Eh.
Tunaambia makanga enda. Unajua pia kulikuwa na raya mob.
Mm, mm,
Ilikuwa ni emergency. Kulikuwa na raya mob ziko ndani ya gari zinamwambia wewe enda.
mm,
Tukaenda, nilipata moto haijafikia hao.
mm, mm, mm,
Because raya zilikuwa zinazima zima. And then mimi nilikuwa na advantage because kakeja kangu kalikuwa karibu na petrol station jo.
mm. Eh.
For emergency.
So pia walikuwa naona hii ndio
Raya za petrol station zilikuwa zimecha.
zilikuwa rada na hiyo keja.
Zilikuwa ziko in fact ilikuwa imeshikana na peti.
Eh, eh.
Keja yangu ilikuwa imeshikana na peti. Sisi wote tulikuwa tunaishi hapo. Hiyo ilikuwa ni uptown ya Githare.
Eh. Mm.
Yani because hapo ndo mahali the last place nare inaweza fi the last place.
Oh, mko close to amenities. Oh, nani inaweza fika?
Lakini hii raya yangu haikuwa inaishi hapo.
Mm.
Ilikuwa inaishi mbele.
Eh, ilikuwa inaishi wapi?
Ilikuwa inaishi mbele.
Eh, eh.
So nilifika nikapata nare haijafika, lakini ilikuwa inaenda kufika hapo, but raya za petroli zilikuja zikaanza kuzima moto, na of course kwa kuja na nini, but hiyo ni the same tu na flood.
Mm. Eh. Mm. Mm. Mm, mm, mm.
Unaambiwa sasa kuna simu of course.
Mm.
Unaambiwa ni aje Ian, maji imeanza kupeleka vitu.
Mm. Mhm.
Unajua maji si kama moto.
Yeah,
Maji inaenda ikiendaga mzee.
maji inaenda ikienda ika.
Unajua moto unaweza salvage.
Mhm.
Maji hakuna kitu na salvage.
Aya, si hata ulituambia kuna vitu unaacha untouched.
Vitu za nini?
Unaacha kama umeambia eh, eh,
Hata mimi nilikuwa na bed ya chuma. Naweza kulalia bed ya mbao vile nenda kwa nyumba ya mawe.
unaiambia persevere.
Kabisa. Na hiyo time madeni pia zilikuwa zinanisaidia sana.
Aso mm,
Hiyo time unajua sikuwa pia na unajua nini ka bank account. Juu niliendaga Barclays you guy.
mm, mm, mm.
Hapo Isich.
Chorea. Eh.
Nikawambia si ni poa juu nilitembelea.
Okay.
Nikawambia naweza taka kuweka pesa.
Become a member. Akwambia join us today.
Kwanza alikuwa ni dem.
Mm,
Akaniambia now you know minimum deposit is 30,000 shillings.
mm. Ulikuwa na
Nikawambia hey, siwezi kuwa tuna account. Mimi nilikuwa nafikiria nilikuwa na account nilikuwa naweka pesa. Minimum deposit tena ni gani? Hii guy hiyo time minimum deposit ilikuwa ni 30K.
Eh, na hiyo age yako the most ulikuwa umeona ni ngapi?
You guy, keja ilikuwa ni 1500, wacha the most.
Eh.
So minimum deposit ni rent ya 2 years.
Oh.
Ilikuwa kitambo before hizi mabanka Equity zikuje kutake over.
Eh,
Ilikuwa ni kitambo, nilikuwa najichocha. Silikuwa ni around 99 2000 hapo.
eh, eh, eh,
Rai kaniambia, unajua we ni mtu juu hapo ndo mahali nilianza usanii.
eh, eh,
Unajua wasanii si ati watu wa kutembea na doo.
eh.
Fungua account. But of course siku hizi minimum deposit ni nil.
Eh. Mm.
Hakuna yeni yeah.
Yeah. Kuna vile banki na nini. Alafu sijui kama umecheki nini. Nikikaa mmeona naitwaje, tukistick tu na hizi stori za the new normal. New normal sahii ni floods. Eh. Umecheki chuo wamesema wa open Monday the 13th.
Yeah, nimeona Monday 13th, yeah.
Yeah. Unaonaje? Is that too soon ama at some point walikuwa wa open Monday juu sahi the ile time tuna record, hii ni this is on a Wednesday, so you have like, okay, Thursday, Friday, Saturday, Sunday.
Huh? Ah, sasa unaona. Like 5 days hivi, yeah.
Mm-hmm.
Monday ni poa.
Mm.
Ni poa. Unajua mi nakwanga tu nasemanga shule ifunguliwe time ya shule, sababu shule tu ndio kitu inanga bargain.
Mm. Mm-hmm.
Mi nishajaribu kubargain na nilizimwa vile sijawahi zimwa.
Mm. Mm. Mm.
Nilijaribu kusema watoto wangu hawajachua for hiyo time ya COVID.
Mm.
Time ya COVID nilienda nikasema, ai, this is unfair.
Mm. Mm.
Lazima tujue watoto wamesoma siku ngapi. So nikaenda kusema hii term haijakuwa full term, mbona tunalipa school fees full?
Mm.
Niliambiwa mzazi. Mzazi.
Mm.
Baba Chapel, nyamaza kwanza tukuelezee. Kalikuwa kameninukia time ya COVID, nilikuwa naona tu naweza bargain wanikatie nusu because
Eh, eh. Mm. Kwanza hakuna kitu mbaya kaa ukuwe wewe ni mzazi wa arrears. As you know.
Nilipeleka ile reasoning ya sasa hizi wiki 3 hawajasoma, tutalipa tena school fees ya hii wiki.
Eh.
Niliambiwa tu, Baba Chapel, tafadhali kama unaweza toa mtoto umpeleke shule.
Mm.
Nikatoa zile za nani anataka kutoa mtoto? Mimi sijasema nataka kutoa mtoto, nimeuliza hizi wiki 3 hizi wiki 3 hawajasoma, itakuwa namna gani sasa?
Eh, nilikuwa nataka tu msikize. Mm, mm, mm.
Sisi kama wazazi tutaangaliwa, watatucushion.
That's another thing. The more wana delay,
Bado fees ni ile ile.
you guy calendar wakisema term ni term, you guy.
Term ni term.
Term ni term. Na raia mob of course nimeona kwa mtandao zikisema, hey, fungueni.
Pia mimi nasema wafungue.
Tunamaliza school fees kwa nyumba.
Wafungue. School fees inaisha, alafu unajua utakatiwa.
Eh.
Zinakwambia utakatiwa.
Ni full.
Hawatakata, hawatakata, hawatakata.
Eh. Mm.
Si hata kuna time mtoto wangu amefukuzwa.
Mm.
Hiyo time tu ya COVID for 2 weeks.
Mm. Mm. Mm.
Naambia mwalimu, sasa hiyo wiki 2 itakuwa namna gani mwalimu?
Mm. Mm.
Na wengine washaenda na syllabus. Hiyo ndio ubaya tu ya school fees.
Yeah.
Unaona hata gava ikisema wafungue June, tubakisha like a month.
Mm.
Kwa ulikuwa unalipa ngiri mbao, utalipa tu ngiri mbao.
Mm. Mm. Mm.
Unless sasa mtoi wako akose kusoma kabisa, and then akujie hiyo term nyingine.
Mm.
Lakini unajua bado chuo itakataa.
Okay. Mm.
Itakataa juu haja study.
Mm. Mm. I mean naona sana sana transport. Eh? I don't know hizi floods inaenda for how long, you know. So maybe wamecheki mtandao yao utabiri. Maybe wamecheki utabiri wa hali ya anga, alafu akaona next week kutakuwa at least better, but me I'm still worried about, you know, kuingiza.
Oh, bado unaona kutanyesha?
Alafu unajua ni watu hiyo, alafu wamewekwa kwa bus.
Yeah.
Naona eh. Me, I just hope the weather is going to behave.
Wacha tu hope mvua imeisha. Au ukianza kuona kitu kama ma Nairobi fly, maybe kanaenda kuisha.
Yeah. Mm-hmm.
Juu pia juzi nimeona ka rainbow.
Mm.
Sijui kama inamaanisha vile tuliambiwa, but juzi nimecheki rainbow. Kulikuwa na rainbow Nairobi. So I think mvua imeisha.
Oh, it's a sign.
Si tunajuanga hiyo ni sign.
Oh. Unaitumianga zile sign za Noah. Yeah.
Bado muzitumia.
Mm. Do I think rainbow ilikuwa na significant gani?
Hata watu wengi walikuwa wanasema hivyo. Mvua imeisha.
Oh, ati mvua imeisha. Yeah.
I will never punish my people again.
Ndio hiyo.
Tunakapitia.
Niliona ka rainbow, kulikuwa na ka rainbow juzi.
Yeah.
Wewe huku kacheki?
It's easy.
Kalichomoka Nairobi mzee.
Yeah.
Kalikuwa hapa kana trend jo.
Yeah.
I think hata ndio kalikufanya wakasema Monday.
Yeah.
Kalichomoka mzee.
Ah, makes sense. Ah, unajua this
Kalichomoka ilikuwa last week. Lakini kuna wasee wengi of course hawaamini hizo vitu.
is a Bible country.
Kuna watu wengi sana hawaamini hizo.
Isikuwa litafuta science.
Hmm?
Because siwezi rule out. Jo. Juu jana mi niliona heavy dark clouds.
Eh?
Jota sasa I'm sure ni kinini.
Mm.
Wewe umekuja ukaniambia, ni aje? Ian,
Mm. Sijui lakini kuna mahali kunanyesha because ni kudark.
Ati una yeah, it's dark.
Kama si hapa kuna mahali pengine. Mm.
Talking about dark, kuna mse his dark days imeanza you guy.
Mm.
Kwa cabinet anaitwa, sijui kama umekuwa ukifuatilia history ya Mithika Linturi.
Nimeona hiyo.
Nimeona nani? Nimeona raya zinamkemea hapo.
Mm.
But the funny thing na hizi tribunal, I don't think umse anaenda kuwa impeached at all.
Mm.
At all. Because first of all, nilikuwa naambia mafumsi ako na characteristics za a Ruto friend. Ni muungwana.
Mtu wa Ruto. Huyu ni mtu wa Ruto.
Ni muungwana. Ama namna gani? He's my friend.
Eh, eh, ah.
Juu of course ukicheki qualification ya nini? Qualification ya hiyo cabinet, time ya vetting.
Mm.
Alikuwa anatafuta tu zile raya serious yani. Hii raya ni uli serious in corruption.
Serious, serious in corruption.
Raya ziko na cases. Umsata alikuwa na cases zingine. Kuna time hata alisema nini?
Eh.
Nani? Ex-wife ndiye analeta hii noma sijui ya nini.
Kuna time wamekuwa na kesi na ex-wife. Ilikuwa live, siwezi nikaikumbuka poa, but ilikuwa live kwa TV, ilikuwa kwa magazeti. Ni mtu unajua, mi nasemaga hivi Ian, unaona ukiwa millionaire hufai kuwa na scandal na dem. Juu unaona wife most of the time inakuanga ni do. Si unajua hivyo?
Yeah.
Si unajua inakuanga ni do. For example, wewe ukiwa kuja kuwa millionaire status.
You do, yeah. Yeah.
Wife akianza kuleta juu kama mmewachana na ilikuwa ni story bado kuna mpango wa kando ni do. So ukiona mtu mwenye wife anampeleka mpaka kotini na ni kamilionea fulani, huyo tu ni mtiaji tu fulani, hafai kuwa hata kwa gava. Sababu wife mi naona gara ya mob kama akina Oparanya. Si amesema mi niko na bibi wawili na kila bibi ako na nyumba yake.
Yeah.
Unajua wife akiwa na hao yake mali analelea watoi wake na ako na allowance yake ya mwisho wa mwezi, anaweza kuletaje juu? Anaweza kuleta juu kweli?
Easy.
Na umemsimamia keja. Ukimsimamishia keja na ako na do ya chakula, hata akienda kotini magistrate tu ataangalia na watu wanaishi vizuri, nyumba wametengenezewa kama ni 5 bedroom. But hii raia ilipelekwaje na wife jo kotini jo, alafu raia ina show up nini, mafikiria sisi ni watu hatuwezi kulana. So mi once nimeona msee millionaire ako na kesi kama hiyo, automatically mchukua kaa bani.
Ni hizo.
Because Ian, for example, we uko kwa CS. CS anaweza kuwa na kamita kaa 3-4 kwa mwezi, si ndio?
Yeah. Hiyo ni basic.
Hiyo ni basic.
Yeah.
Mita 3 4.
Uja count hongo.
Mm.
Unajua pia corruption inakujanga na nini? Yeah. Corruption inakujanga na nini, allowances zake. Yeah.
Mm.
Jua nakuambia pana, usiwape fertilizer.
Mm. Wape mavi ya punda.
Hold on. Hold on. Hey, chairman. Hold on. Hey, ati ni mavia?
Mavi ya punda ndio walikuwa wanapewa.
Wape mavia punda kidogo. So kitu oh, by the way, unaona ni kama anaenda kuwa impeached.
Zi. Haiwezi, hawezi. Kwanza vile ameanza kucheza politics. Juu watu wengi corrupt hucheza politics za tribes, unazimezea. Zile unaenda unalipa kama to local leaders ama to local residents wa Meru, unawaambia ni aje tokeni kwa barabara na matawi.
Yeah. Temeni Java, kuna kitu nataka kuambia. Okay.
Raia, unajua hiyo inakwanga hakuna mtu anaweza kataa.
Yeah.
Wewe ukakuwa umetulia Kabete, uko we ni boy uko around 20, 22, hauna job, ukutwe na so tatu ambwe Tokea na matawi. Utakataa. Si utatokea ukisema sisi hatutakubali mtu wetu apigwe vita because umeli.
Mhm.
But at the end of the day, Wameru sasa mna Ruto unataka kuachaje Wameru?
Wameru wataachwa na nani? Tutaachwa bila mwangaza. Okay.
Yeah.
'Cause
So I think vile ameanza kucheza juu si umeona amecheza hizo siasa. Nimeona nikaa kuna watu wametokea, kuna mmadha nimeona, kuna kijana walikuwa kwa hiyo video wanasema president atreat Wameru poa na hizo story kama hizo.
Of course. Of course. Mm. Mm. Mm.
Ukishaanza kusikia story kama hizo, hiyo wameanza kucheza politics.
Yeah.
Na akishaanza kucheza politics hivyo, ni only a matter of time sasa watu hawajalipo waanze kuongea.
Mm.
Hii ni targeting our community.
Mm-hmm.
Unajua hao ni wa kuchocha watu wengine.
Mm. Yeah.
And then sasa watu wengine because watu wako tu idle.
Mm.
Wakiona hiyo video wataanza, si unaona mpaka hata watu wa kutoka Meru wamesema Mithika anapigwa vita.
Mm. Mm. Mm.
Sasa wanaichukua ni kama personal war, si war against corruption.
Mm. Oh, they are being targeted. Yeah, like, but kuna mse ni sato nikiishia mtaa raya fulani na kwa nimekaa tu kando yake kadecide kuni indulge.
Wanatargetiwa.
Kashanga hii raya inaamuaje, kanionyesha clip, kaniambia, ah, huyu mse anatembea. Nikaona ni raya iko na madigaga, macho nne. Ah, sikamwambia si ni Linturi. Kawambia unaona kia, nikawambia wapi? Nikawambia the next move and ita happen ni he go back to his people na ataonyesha ni aje, unaona chenye wananifanyia. And then hizi raya, if a leader, a whole CS ni msee mwenye he's for the betterment of the whole country, anasimamia wizara ya ukulima, unaona?
Commune, yeah. Country, yeah.
So ile time, if kama hii fertilizer ilienda ika affect Wameru peke yake at your batch, tuseme like, apart from floods, kama ingekuwa tu ni ile substantial rainfall ya nini ya kufanya chakula imepoa, alafu uone area kama Kabete, Trans Nzoia, hizi area Kitale, whatever, Narok, uone tu mahindi imemea na Meru ijamea, unaona?
Utajazia fertilizer ili affect huko Meru pekee.
Lakini the fact that ametoka is shameless, yani iko tu just anyway, yani ameenda tu pale, Meru leaders wametokea akasema ati ana target wa Meru. Ira ilikuwa imetarget kila mtu jo.
Na unajua wale watu wamenini wamebuy hiyo.
Na sorry to cut you, nini, Wakenya they don't understand. I think this is a disease tunakuanga nayo. This is a disease, as in mkiona tu mtu wenu mna state, mkiona tu msee wenu kwa parliament ama akipea tu position moja, mko like, "Oh, hey, that has done a lot for us."
Sisi tunafikiriwa.
Si favor hizi appointment hazikuangi za kufavor sijui a certain whatever, maybe an MCA unajua, ama governor, unajua ao
Ama tuseme CAS. CAS ndio favor.
hizo ni favor. Unaona hizi appointment kama za nini, za MCA na governor, alafu akibonga about my people, yes, yes, cause she nini, his jurisdiction ni his people, unaona? But this is a government position, ama PS, whatever, hata ama CS by the whoever. So mi likasika sana hiyo story. I go back to his people after fucking up a whole country, unajua?
Yeah, manze.
So of course, the fact thing ni, si unajua nani alikuwaga hapo, na mi nikamwambia kulikuwanga na kesi kama hii ya devolution CS, alikuwa anaitwa Waiguru.
Waiguru, ya NYS.
Waiguru hata yani ndo ilikuwa inatembea na handbag kwa beauty palace, unajua?
Wakashika demu wa salon.
Sijui whoever. Alitembea wapi sahisi ni governor.
Sahii ni governor, sahii ni arif ya president, sahii si yako kwa hiyo nini ya ruling party hiyo.
Exactly.
Bado ni kwa hiyo nini ya governor bla bla bla, magavana hiyo nini yao, hiyo kikundi yao bado niliona nikaa kuna kacheo fulani.
Yeah.
Kama nini wa magafa.
No, si ni chairperson.
As in, oye ndio chair.
Yeah, ni mbigi.
Niliona juzi akiwa kwa na kacheo.
Ni mbigi sana.
Niko na huu madha jo. Si akina Rao juzi walikuwa wanasema huyu ana catwalk after. Hata wacha hata Rao, hata Ruto alikuwa anabonga hiyo story. Back in the days, unajua hakuwa maarifu, wamekuwa maarifu sahi. So kama uko na corruption, mi naonanga tu as in the safest way. Hapa Kenya ya kukosa kuenda jela ni kuwa na do ya corruption.
Yeah. Yeah. Unaona hata hizi raya zinakuanga kwa hizi members of the tribunal.
Juu
Ni raya tu zinajua hapa, of course unajua lazima kachek katembee.
Yeah.
Mi 100%. Umse I got too impeached. Mi of course nitaona okay. Ni saa ime happen but bado nitakuwa maybe kitu inaweza work. Ama ikihappen ni ile utapata ameambiwa ni aje we chill. Next time we ni governor.
Ama apewe ka position kengine. Because niliobserve hiyo kitu na time ya.
The worst inaweza happen ya cabinet reshuffle. Unaona?
Ah, hiyo naye Ruto hawezi jitoa.
Adungwe.
Naona ataidu.
No, mi naona atafanya cabinet reshuffle. Unajua saa akiwa reshuffle unaona amekuwa demoted. Lakini unaona bado hajahat Wameru. But it's sad, it's sad, it's sad.
Ay, ay, ay. Manze.
We won't be able to see past our tribes. Tuone. Unajua hiyo ni kaa food poisoning.
And then unajua
Unajua kuna base fulani tulikuwa tunaenda hapa hivi ya mandazi. Na siku hizi sioni cause makanjo alikuwaga all over. Mko like, mko na certificate ya health? Tuko nayo. Ni aje? Wapi? I don't think imechapwa leseni poa nini nini na nini because chakula na nini na contamination ni kitu serious sana. Unaona? Just say about ni food poison, but that's poisoning our soil. Unaona?
Yeah.
So I don't know.
Alafu unajua mi naona si mbaya mkisema mnataka Mmeru.
Mi sijui.
Unajua
Yeah, but by the way, kuna Wameru competitive sana for that position.
si mbaya mkisema mnataka but msitupe Mmeru atatupatia fertilizer fake.
Yeah. Yeah.
Niko sure kuna Mmeru tu straightforward somewhere. Si unajua? Na ako qualified. Hakuwezi kosa tu Mmeru mwenye hayuko corrupt.
Ni wengi, wengi. Wameru wako na ni mascholars.
Kuna Mmeru tu mwenye hayuko corrupt. Mbona Ruto asichukue Mmeru mwenye hayuko corrupt? Aambia sasa since mnasema mtu wenyu anapigwa vita, atuweke Mmeru at least mwenye hana scandal.
Yeah, yeah, exactly.
Unaona? Hata mi unajua sinaga noma hata ukiweka Wakale peke yake kwa gava. As long as ni raya haina mascandal.
So long as
Lakini ukiweka Wakale solo alafu kila mtu anakaa kona scandal. Hapo ndio.
Hapo ndio kananuka.
Hapo ndio kananuka.
Alafu kuna tukibonga about toke nje kiasi. Sijui kama unajua academ kanaitwa Stormy Daniels.
Stormy Daniels. Nichanue kuhusu Stormy Daniels.
Kivumbi.
Nichanue kuhusu Stormy Daniels.
Stormy Daniels si Cyclone. Ukisikia tu Stormy Daniels you guy. Kuna place cyclone yake you hit you guy, na ni mtandao wa the porn industry.
Oh, nika pornstar.
So ni kale kadem kalisikika, ni kale kadem kalisikika kakona nani na kashaikatwa na Trump.
Nika pornstar.
Unajua that's a country of integrity. So of course amekuwa akitestify. Ni kusema tu aliondoa, sijui nini, sijui the jury inafaa ku decide whatever.
So blunder ni alimuondoa. Hakuna blunder ingine.
So hii inafaa kudent like nini zake za, unajua kona makesi mob sana. Kona makesi mob.
Trump.
Akicome out of this, by the way, of course mi naona tu America akiwa tu akipasiwa tu fit to run again, naona tu ataenda tu amepenya.
Trump bado ako na power, si ndio? Unajua Trump atakuwa kama African politician.
Yeah.
Unajua hawagivingi up jo. African politician.
Yeah, ni power, ni power.
Unaweza eh?
Power is sweet.
Eh?
Power is sweet. Sio siti yako ya secretary bado inakuuma.
Eh.
Unaikumbuka?
Ah, secretary maendeleo Mabatini Youth Group you guy.
Yeah. For nothing you guys. Na integrity.
Eh? Eh?
Yeah. Unachukuaje story? Ndio alikuwa anazusha about
Ah, mi sioni haja nini.
hapa Kenya.
Unajua kaa ingekuwa ni demu wa porn na akulipa, hiyo ni scandal. Lakini kama alimlipa, si alimlipa na akatembeza na lenga.
I think there was like a settlement somewhere.
Ukaseta walimkanja bado.
Yeah,
Kwani udemu alikuwa anataka nini kwani? Demu alikuwa anataka nini?
Sijui sasa.
Eh? Because unajua mi si, kama alimpay then sioni scandal.
Yeah.
Lakini kama hakumpay then hapo kuna scandal.
Yeah.
Because hata ukiangalia Trump na ule wife,
Melania.
Si unaona wife bado alikuwa myang.
Yeah. Oh.
So Trump inakuonyesha ndra imekuwa ikiondoana. Juu kama wife ni myang hivyo na Trump ako 70. Juu wife I think alikuwa ma 30 something. Nilikuwa naona ni kaa ako ka 30 something. Akienda sana ka 40.
Yeah, alikuwa ni kadem kiasi.
Ni kadem kadogo.
But sa, okay, sa huyo ndio Stormy Daniels, but story yangu hata iko hapo. At least umemjua ni nani. Unaweza mgoogle baadaye.
Ndamgoogle.
Ukitry kuoma hizo shit zako.
Ndamgoogle alete hiyo storm in my house.
Niko sure hautakuwa unaangalia kesi. Unaenda kuopen file zake mbaya.
Nenda, kutoka hapa. Unajua sasa mimi.
Una storm her world.
Unajua mimi si kanyira yazi. Mimi naweza hata nini Telegram ikiwa hapo nikidoze. Nana naangalia. Naweza ingia.
Umeconnect na hayo na lili.
Naweza ingia OnlyFans niko hapo kiraya. Lakini of course wewe huwezi do hivyo.
Azi.
Mwafa hawezi do hivyo. Ile time wakati mpaka nikibonga story ya TikTok usiku Mwafa alikuwa anasema hawezi do hivyo because unajua ako na familia. But mimi ni raya naweza ingia. Raya naweza ingia ni hata ni comment. Niambie madam mbona utuoneshi? Madam mbona utuoneshi?
Mada.
Should I go to another live? But ndaingia. Na hata sahii bado nafuatilia Ruby Rose.
Yeah.
Mbaya sana.
Okay.
Ruby Rose. Ai,
Ni kale ni ule twaka. I think ali
unasema nini jo? Ruby Rose jo nakafata. Chali yake ni mnono. Chali yake ni kapompom.
Ah.
Ameka picha juzi wakipigana mate, you guys na comment. What is that you are kissing? Unajua dude alikosagi nare.
Yeah.
Juu unajua kuna vile dudes wakishaona uchi ya dem.
Oh.
Kuna vile wanga wanaona ni kama wameshamkula.
Yeah.
Wakishajuaga dudes zinakuanga hivyo.
Yeah.
So hata ukikuwa na yeye zinakwambia hii nafanya nini na inaweza kuwa hata ni dem hata si mbaya. Ni vile tu nudes leak.
Yeah. Yeah.
Unajua nudes zo leak jo.
Wani paka. Yeah. Juu akadem juu kamekuwa kakitrend, eh? Atarudi back to hii story.
Stormy.
No.
Stormy.
Azizi. Of course yeye, but Kenya. Sijui ka Kanini yuka.
Kanini jo. Huyu jakacheki? Awe nimesahau uko na mama.
No.
Kakona nini?
Kuna zenye nimeona for inaitwaje?
Kakona video ingine.
For research purposes.
Kakona video ingine. Kakona video ingine mpya. Siku hizi anatufeed na videos.
Kuna nilicheki ira inaitwa Mwambia. Can we talk about Kanini? Yeah, jo alifanya mkono uzame jo.
Anazamisha. Na hiyo ni poa because anaoneshana ako fiti, haezi umia. Unajua kuna raya zimebeba mzigo wa dhambi, brother. Zinangoja confirmation. But mi niliona live yake. Kuna mtu alikuwa amesave akisema yu wagana work from morning till 10, then anaenda lunch.
Oh, mmepewa schedule.
Hey, ametupea jo.
Ah. Okay.
And then from 1 till 4, from morning till around 10, and then anatoka anaenda kidogo, and then anarudi 1 mpaka 4.
At morning too? And I take break. I take a breather.
So kwa unataka ku mpaka ameambia raya, for my TikTok fans, so bia nudity na sheria za TikTok I can't show you, but
Sehemu zi breathe. You can follow me this place.
mpaka anaonyesha ako considerate kwa wale watu hawajaona hizo nudes.
So unaingia shift gani?
Usiku. Usiku. Usiku.
Anything to beat the cold, man. Kama Kanini ni kega.
Unajua, eh?
Kama Kanini ni kega to you.
Ai, ai, ai.
But so kwa history ya Stormy, the keyword hapa hata kuna story, kuna bonga na mwafu.
Eh.
Kuna juu alisema the jury inakaa ni kama itakuwa convinced na claim zake.
Oh.
So nikakumbuka kuna raya fulani, fan wa Iko Nini anaitwa Atticus. Atticus ako side za UK.
Yeah.
Kuna time alisema, ni aje, yeye anaenda jury duty.
Unajua jury?
Jury duty. Jury naijua.
Jury ni zile raya.
Ile zile raya waga kaa 10 hivi. Ukimaliza, of course nimeziona tu kwa movie, you guy. Hizi vitu zote tunaona tu.
Yeah, mimi movie tu unaona.
Oh, pia ni movie.
Yeah.
The jury is going to meet blah blah blah.
Kama have the jury sijui what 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 whatever. Si unajua hiyo pass ka envelope, eh?
Oh, wanapasiki kwa huo judge and then yeye ndiye anaisoma.
Yeah.
So nimeziona hizo raya na nikaona ni raya mingi waga zinaenda zina discuss and then au ndio hupitisha kama judgment.
Ayo naambiwa, alafu of course kuna chairman. Chairman mmoja anaambiwa simame, akasema, "Have they read through?" So nini, unajua hizi zinakuanga ni raya nini, members of the public, eh?
Oh, si majaji.
Zi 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 zi.
Ni raya za kawaida.
Lakini of course wewe Kenya huwezi pass.
Ni raya za kawaida. Ni raya za kawaida.
Eh, ni raya za
Ah, mi naona naweza enda US sahii. Hii guy naweza enda US.
First of all, wewe huwezi.
Ah, you guy, ile siku nafika US.
You fingerprints zako ziko DCI.
Eh?
Fingerprints.
Ah, si hizo ni za old constitution.
See, see,
Eh? Ah, kuna old constitution.
eh.
Ah, kuna old constitution, you guy. Jaribu kutulia.
See, tafuta job ingine.
Hizo ni za old constitution.
Don't bust your bubble. But
You guy, tulikuwa na Sonko ashaenda neti na nigava. Mi sioni nikaa niko na ngori. But umesema ni raya za kawaida, jury.
Ni hizi ni members of the public. Of course hii raia yetu Atticus alikuwa anatuchanua, cause tulimuuliza like how comes like UK wako na that system na iko hapa Kenya, unaona? Juu Kenya inaweza kuwa serious. Akasema of course huko kwao, so long as you pay your taxes well, yeah, hauna criminal record, yeah, unaweza kuwa approached ambayo ni aje, Mr.
Ah, hiyo walete Kenya.
Kibe, in the case of Trump versus Stormy Daniels,
Ai.
Jerry Kibe. Of course naona na ka envelope.
Naweza taka sana hiyo story.
So Kenya unaona hii story inaweza
Ah, mi naweza taka hii story iletwe Kenya. Mi naweza taka sana jo. Siwezi kuwa natoka Makadara, pale milimani. Naweza kuwa always kwa juu kwanza nikisikia ni kesi kama ya mademdem na hivi raia amepatikana hapa town akifanya ngono hajalipa, nasema nataka kuwa kwa hiyo jury. Wanaume wakuwe na adabu bwana. You guys naweza kuwa na sentence raya to prison. Eh?
Una ka si hivyo, unaweza ambiwa sasa ujoin ni Njuri Ncheke. 'Cause unafaa kuwa pia, 'cause unafaa kuwa pia ni you, we ni member of this hard working an honest man, an honest man, as in you work.
Hard working citizens. Oh. Oh.
Si ati every time uko tu pale at corridors of justice, ati mna rub shoulders na nani na Koome, unawambia kale kagig Koome.
Ah, mi siwezi kuwa natoka hapo. Mi naweza kuwa kila saa niko naweza kuwa niko hapo Supreme Court. Kila saa niko nyuma ya Smoking Wanjala. Smoking Wanjala, do you have any business for me today? Do you have any traffic offenses? Kuna mtu ameshikwa na Ah, mi singekuwa natoka. Unaona ingekuwa Kenya. Because kama watu hujitolea wanaenda kwa chief kusikiza hizi kesi. Unajua kuna raia huenda kwa chief. Kama ile raia niliambia Mwafu ilisikiza kesi yangu. Ni dude of mtaa.
Oh.
Si mtu amequalify.
Oh, oh, nilo namba uende na mzee mmoja wa kijiji.
Ni mzee wa kijiji.
Okay.
Na uoga wanasikiza. Na in fact au judgment yao inakuanga iko sound. Because kama yangu ilikuwa nimekuwa na kesi zingine 7 kama ya huu mzee. So hiyo naitwa mzee jo. Nimetulia, mzee uko sawa? Niko sawa. Niko sawa bwana Peter, alikuwa anaitwa Peter. Bwana Peter, niko sawa. Do you have depression? Sina depression, niko sawa. So hao wazai naonanga wanakuanga poa, wanakuanga fair. Wanakuanga fair sana. So Kenya inafaa ikam. Because hiyo jury I think inaweza stop corruption. Mi kwa maoni yangu. Sababu Kenya corruption inakuanga sababu magistrate ni huyo huyo.
Akikam, unajua kila mtu anakuanga na bad day. Hakuna mtu anaga bad day.
Yeah. Hakuna.
Imagine saa magistrate ako na bad day na ni siku yako ya koti.
Mm. Mm.
Eh?
Mm.
So unaona hiyo siku hakuna jury ya kumtuliza, hakuna nini.
Oh. Mm. Mm.
Ataku sentence.
Mm. Na off camera uko unaambia inaweza work sana na nini, na politicians.
Mm? Ah, of course.
Yeah.
Of course. Naweza work poa sana na politicians, you guy.
Mm.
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 Naenda hapo, you guy, tunamhukumu tu kama hii ya Mithika.
Mm.
Wakiniita kwa hapo jury, you guy. Siwezi hata sikiza fake fertilizer.
Mm. The court, the jury, have you come to a conclusion?
Mm? Eh. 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 You guy, hata tunasimama. Hii hapa Kenya, eh?
You gotta inafaa kuwa ni to group of farmers, you got from Kitale, of course, Narok, wapi wapi, all corners, all corners, you got.
Mm. From, mm. Mm. All corners of the country. Ati jury kuja kwa kesi ya Mithika. Huyu anaenda live.
Mm-hmm. Wanakuja na tule tugambut, you got.
Eh.
Na tuje.
You guy anaweza somewa 7 consecutive life sentences plus 200 years in prison.